Mzumbe TV, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunatoa elimu kwa umma pamoja na kuwahabarisha wadau wetu kuhusu shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Chuo Kikuu Mzumbe ambazo ni kufundisha, kufanya tafiti, kutoa shauri elekezi pamoja na kuihudumia jamii. Leo tunakuletea mahojiano kuhusu mradi wa Crowdfunding for Youth Entrepreneurship in Tanzania, yani kwa kifupi C4YET. Na studio tunaye mratibu wa mradi huo ambaye atatupitisha katika safari nzima ya mradi wa C4YET tangu ulipoanza, matokeo ya mradi huo na alama muhimu ambazo mradi huu umeziacha hapa nchini Tanzania. Daktari, karibu sana katika kipindi chetu na tunashukuru sana kwa kuitikia wito hapa Mzumbe TV. Na tafadhali kwa kuanza jitambulishe na kisha utueleze kwa kifupi mradi wa C4YET ni nini, ulianza lini na malengo yake yalikuwa ni yapi? Karibu.
Asante sana Fatna, na nashukuru kwa kupata hii nafasi. Naitwa Nsubili Isaga Mwalukasa, ni mwadhiri mwandamizi kutoka Shule ya Biashara katika idara ya uhasibu na fedha. Nimesimama mbele yenu mahali hapa kama mratibu wa mradi wa Crowdfunding for Entrepreneurship in Tanzania, ambao ni mradi ambao ulianza 2019 na ulianza kutokana na changamoto ambayo ilikuwepo katika vijana wa Tanzania. Unakuta vijana wengi wana mawazo mazuri sana ya biashara na wanatamani kuendeleza au kuanzisha biashara, lakini unakuta mara nyingi wanakwama kwenye kigezo cha kupata mitaji. Kwa hiyo utafiti huu, lengo mahususi la utafiti huu lilikuwa ni kuchunguza kama ufadhili wa umati. Tunaposema ufadhili wa umati, tunasema kwamba ni ufadhili ambao ni uchangiaji kupitia kwa watu wengi. Kwa Kiingereza anasema crowdfunding. Kama inawezekana ikawa ni chanzo mbadala kwa Tanzania kuwasaidia wajasiriamali vijana ili waweze kujikwamua katika swala la mitaji. Na katika utafiti tunashirikiana mashirika matatu ambayo tunaongelea ni Chuo Kikuu Mzumbe, kuna shirika la viwanda vidogo vidogo Tanzania SIDO, pamoja na shule ya biashara Copenhagen.
Kwa nini mradi wa C4YET ulikuwa ni muhimu sana kwa muktadha wa Tanzania hususan kwa vijana wajasiriamali?
Asante sana. Ukiangalia kama nilivyosema, vijana wengi Tanzania wana mawazo mazuri, lakini tukiangalia taasisi nyingi za Tanzania za kifedha, nyingi zina masharti ambayo unakuta vijana wengi wanakwama. Tunapomwongelea kijana wa Tanzania kwa mujibu ambavyo tunamtambua, tunasema ni kijana mwenye miaka 18 mpaka 35. Unakuta labda ni kijana kamaliza sekondari, ni kijana kamaliza chuo, anatamani sana kujiajiri, lakini unakuta masharti mengi ya taasisi za kipesa hayamruhusu huyo mtu kuweza kupata mkopo kutokana na dhamana. Tunasema kwamba uwe na dhamana. Huyu kijana amemaliza shule, dhamana anaitoa wapi? Sio ameshika. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanashindwa kwenda kwenye taasisi za kipesa, wanakwenda sasa kwenye taasisi ambazo sio rasmi, na nyingi unakuta zinakuwa zina riba ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo unajikuta kijana hawezi kusogea kwa sababu unakuta hela yote anayoipata katika biashara yake inaishia kwenda kulipa hiyo mikopo. Sasa kutokana na hiyo changamoto tukaona kwamba tuje tutafanye utafiti wa njia mbadala ambayo itakuwa ni chanya kwa huyu kijana kuweza kumsaidia kwamba aweze kupata mikopo ambayo inakuwa ni safi kwake na iweze kumsaidia kwamba aweze kuwa na uwezo wa kulipa, lakini vile vile kuendeleza biashara yake.
Sema kwamba mradi huu ulijikita katika kufanya utafiti. Tungependa kufahamu ni aina gani ya utafiti uliofanyika na ni changamoto zipi mahususi kabisa ambazo mradi huu uliziibua zinazowakabili vijana na ni makundi ya vijana gani ambayo mradi uliwalenga hasa.
Asante sana. Mradi huu ulijikita katika tafiti tatu. Tunapoongelea uchangiaji wa pesa kutoka kwa watu wengi kwa njia ya mtandao, kwa Kiingereza yani crowdfunding, ina maana kwamba kuna watu wanakuwepo sehemu, labda tuseme ni nje ya nchi, wanatamani kwamba kuweza kusaidia au kuweza kufanya michango kwa kuchangia labda tuseme kwenye wazo moja la biashara. Lakini sasa tunatakiwa tuwafahamu, ili huyu mfadhili aweze kumchangia mtu Tanzania, anaangalia vigezo vipi?
Kwa hiyo utafiti wa kwanza ulilenga kuwafahamu hao wafadhili ni kina nani na je, wanaangalia vitu gani ili waweze kuchangia kwenye wazo la biashara la mtu mmoja. Kwa hiyo utafiti huo ulifanyika shule ya biashara Copenhagen kupitia mitandao ili kuweza kujua kwamba je, ni vitu gani vinavyoangaliwa na hao wafadhili. Baada ya kufahamu vitu gani vinavyoandaliwa na wafadhili, tukaandaa mwongozo sasa. Kwa mfano, unataka kuomba mkopo labda wa biashara yako. Yule mtu yule aweze kukupa mkopo, kuna vitu anaviangalia. Labda una biashara, kweli biashara ipo, hiyo biashara inafanya kazi gani? Je, picha ulizopiga zimeonyesha biashara vizuri? Kwa hiyo tulikuja na miongozo yote kutokana na wale wafadhili huwa wanaangalia vitu gani. Kwa Kiingereza wanasema ni kama experiment tulifanya kwa wale wafadhili. Kwa hiyo baada ya kuja na huo mwongozo, tukaja kwenye utafiti wa pili. Utafiti wa pili ukahusisha sasa kuwapata wajasiriamali. Na hao wajasiriamali tuliwapataje? Kama nilivyosema mwanzo kwamba huu utafiti uko na washirika kutoka shirika za viwanda vidogo vidogo Tanzania, SIDO. SIDO wana wajasiriamali ambao wamekuwa kwao wanatambulika kisheria na wako wanafanya kazi zao pale SIDO, lakini hawajaweza kupata mikopo kwa wakati. Tunasema wako kwenye waiting list kwa sababu pesa iliyopo haitoshi. Kwa hiyo tukawatafuta hao vijana kwa kupitia SIDO, na baada ya pale tukawapa mwongozo sasa ule ambao tuliupata kwamba ili uweze kukopeshwa na fulani kuna vigezo hivi lazima uvifanyie kazi. Kwa hiyo baada ya kuwapa mwongozo huo tukawaweka katika utafiti wa pili, wakaandika maandiko yao kwa kufuata mwongozo, kwa kufuata vitu gani wafadhili wanavifanya, na baada ya hapo wakafanya huo, wakaweza kuandika maandiko, tukaweza kuyapost, kuyarusha kwenye majukwaa ya mitandao hayo ya crowdfunding. Na baada ya hapo tukaenda kuangalia, je, walifanikiwa kupata? Tukagundua kwamba huo mwongozo tuliowapa uliwasaidia wao kuweza kupata mikopo inayotolewa katika majukwaa ya crowdfunding.
Daktari, labda utueleze kijana ili aweze kunufaika na mradi huu wa C4YET anatakiwa apitie hatua zipi na pengine vigezo ni vipi?
Asante. Kama nilivyosema, mradi huu tulikuwa tuna washirika watatu ambao akiwemo SIDO. Kwa cha kwanza kwa kijana ambao kwenye utafiti huu tulimlenga kwa sababu alikuwa ni tafiti. Kwanza alikuwa anatakiwa ni yule kijana ambaye anatambulika SIDO. Hicho kilikuwa ni cha kwanza. Na pili kwamba ana shida na mtaji. Kwa sababu hatutaki tu mtu ambaye kwamba hana shida kwa wakati huo. Lakini ndio maana tulikuwa tunachukua wale ambao walikuwa wameshaomba SIDO lakini walikuwa hawajapata kwa wakati ule kwa sababu pesa zilikuwa hazijatosha. Kwa hiyo tunasema alikuwa kwenye waiting list. Lakini masharti mengine yalikuwa ni rahisi sana. Awe na NIDA namba. Tunasema kama anatambulika ni Mtanzania. Lakini vile vile kwa sababu ni mkopo wa mtandaoni, anatakiwa awe na nini? Na simu ile tunasema simu janja. Kwa sababu unawasiliana na watu kwa mtandao. Na kingine awe na akaunti kwa sababu ile hela inaingia kwenye nini? Kwenye akaunti. Kwa sababu tulitamani kwamba ipite kwenye mifumo inayojulikana yote ya Tanzania, ionekane vizuri. Kwa lazima alikuwa na akaunti. Ukiwa na hivyo vigezo ambazo unasema una simu janja, una akaunti benki, una NIDA na unatambulika SIDO, ulikuwa unaweza kuingia moja kwa moja kwenye utafiti.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna haya mambo ya kujiunga mpaka ujiunge kwenye vikundi, uweke dhamana, ufanyaje, hakuna hiyo.
Hapana. Kulikuwa hakuna. Kama nilivyosema, moja kwa moja huko SIDO, SIDO anakutambua, SIDO moja kwa moja alikudhamini kwamba huyu ni mtu wangu, namtambua, anafanya kazi hapa, labda wanazalisha sijui hapo siagi, wanazalisha nini hapo, ni wafanya biashara wale wadogo wanaofanya kazi. Ilikuwa inatosha sana.
Okay. Wanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe ambako mradi huu ndiko umezaliwa, wamenufaikaje na huu mradi?
Asante sana. Kuna wanafunzi ambao wamenufaika. Kuna moja binti, kwa sababu tuliweka matangazo, kumbe alikuwa tena anajulikana SIDO akiwa mwanafunzi hapa Chuo Kikuu Mzumbe, na akaweza naye kuomba, aka-apply, akapata. Alikuwa na genge la mapapai, ila sasa hivi amemaliza shule na alifanya vizuri tu na alilipa mkopo wake. Kuna wanafunzi kama watatu walikuwepo ambao waliingia, kwa sababu lazima wewe umekuwa umeregister SIDO. Lakini sio wanafunzi tu wa Mzumbe, tulikwenda Dodoma, tulikuta wanafunzi wa UDOM walikuwepo. Tulikwenda Mbeya, tulikuta wanafunzi wa Mzumbe walikuwepo ambao nao waliingia na wakaweza kupata mkopo na wakaweza kulipa kwa mapema kutokana na kwamba walikuwa wanafanya biashara. Kwa hiyo na wanafunzi nao kutokana tu walikuwa wanafanya biashara waliweza kupata hiyo fursa.
Mliweza kulinki vipi mradi huu pamoja na kituo cha malezi ya wabunifu na wajasiriamali wa Chuo Kikuu Mzumbe ambako ndiko wanafunzi wengi ambao wenye malengo na nia hizo za kufanya biashara wanalelewa?
Asante sana, kwa sababu katika mwanzo wa mradi wakati tumeanza tulikuwa tunafanya mawasilisho ambayo mawasilisho yalijumuisha vivyo vijana wa Chuo Kikuu Mzumbe, ambapo kwenye kile kitengo tuliweza kuwafikia na kuweza kutoa hayo majarida ambayo nini mradi ukoje, na bado tulifanya hata tunasema presentation kwa wanafunzi wote. Kuna siku kulikuwa kuna Mzumbe Day ambapo tulikwenda pale tukapresent ule mradi mzima, na wale wanafunzi ambao walikuwa wanataka kujua zaidi waliweza kufika na kupatiwa.
Asante sana daktari. Sasa zaidi ya utafiti, mradi huu uliwagusa vipi vijana moja kwa moja? Na je, kwa uzoefu wenu crowdfunding inaweza kuwa ni sehemu ya suluhisho la ajira kwa vijana?
Utafiti wa crowdfunding huu mradi umewagusa vijana moja kwa moja. Hapa tunaongelea kwamba ni utafiti uliofanyika katika mikoa takribani 9 ya Tanzania. Tumefanya kwa Dar es Salaam, tumefanya kwa Dodoma, tumefanya kwa Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mwanza, Mbeya na Morogoro. Kwa umewagusa vijana moja kwa moja kwa sababu kwanza vijana wameweza kupata hiyo elimu ya pesa, elimu ya fedha ambao wengi wao walikuwa hawana. Lakini vile vile tunajua kwamba vijana wetu ni vijana wa dijitali, lakini wengi wao mwanzoni walikuwa hawana ufahamu kuhusiana na crowdfunding. Kwa hiyo ina maana kupitia mradi vijana wakaweza kuongeza uwezo wao kuelewa crowdfunding, lakini kumbuka kwamba waliweza kutumia hilo jukwaa na kuweza kuomba hiyo mikopo. Kwa hiyo ina maana waliweza kwanza kutangaza biashara zao, waliweza vile vile kuongea na wale wafadhili kupitia mitandao. Kwa hiyo ina maana walipata zaidi ya mikopo, lakini walipata elimu ambayo imeweza kuwasaidia hata kuweza jinsi gani ya kuweza kujielezea kuhusiana na biashara zao, jinsi gani ya kuweza kufanya kampeni za kwenye mitandao ili uweze kupata hela yeye na asipate mtu mwingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi vijana wamevipata ambavyo vimechangiwa na huu mradi wa crowdfunding.
Daktari, ni utaratibu gani ambao umeuweka kwa ajili ya kuwafuatilia hawa vijana 300 waliopata hii mikopo kuhakikisha kwamba wanarejesha pamoja na kuwa hii mikopo inaweza pia kuwanufaisha vijana wengine?
Asante sana. Kama nilivyosema toka mwanzo, hawa vijana hatukuwatoa mtaani, tuliwatoa SIDO, kwamba ni wanafanya kazi na SIDO, kwamba SIDO huwa ina register vijana pale, kijana yote yule anakubalika kuwa registered pale. Kwa hiyo dhamana kubwa ilikuwa ni SIDO, kwamba SIDO walibeba dhamana kwamba vijana wanawafahamu, na toka mwanzo wakati tunawafundisha mwongozo tuliwaambia kabisa athari za wao kushindwa kulipa. Kwanza zitawaondoa wenyewe kwenye majukwaa, lakini vile vile zitafanya kwamba, kwa sababu Tanzania tulikuwa tunaingia kwa mara ya kwanza, zitafanya kwamba Tanzania tushindwe kufanya vizuri. Kwa hiyo ilitusaidia wenyewe, walikuwa ni walinzi wa wao wenyewe, kwamba unakuta anasema huyu anatakiwa kulipa lini, kwa sababu unakuwa umeandika kutokana na wewe unavyoona biashara yako, utalipa lini, lini na lini. Lakini vile vile tulikuwa tunafanya kazi na SIDO. SIDO wana kitengo cha mikopo na kuna wataalamu pale kuweza kufuatilia mikopo. Waliweza kuwafuatilia. Haikuwa kubwa sana kwa sababu nadhani vijana walitamani kwamba kwa sababu hiyo ni endelevu, na kwa sababu inaweza ikawa ni endelevu siku zote, kwa sababu tena umeshajulikana kwenye majukwaa au umepata watu kule. Kwa hiyo vijana wenyewe walikuwa ni walinzi wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha wanalipa kwa wakati, lakini wale ambao walikuwa wanachelewa chelewa bado SIDO waliwafuatilia na wakaweza kulipa. Ili sasa kuweza kujua kwamba hizo pesa zimewasaidiaje. Mwaka juzi tulifanya, baada ya kufanya utafiti, baada ya kuwapa hela, baada ya kurudisha, tukatafuta hata waliorudisha, tukakaa nao. Kulikuwa kuna kongamano kubwa sana ambalo lilifanyika Arusha, ambao tulipata wadau wengi kutoka serikalini na bado wafanyabiashara wadogo wadogo vijana waliopata mikopo tuliwaalika. Kwa wakaja hapo sasa, ulikuwa na mtaji kiasi gani? Kwa sababu mwanzo tulichukua mitaji yao ni kiasi gani, ulikuwa unauza kiasi gani? Sasa tunaangalia okay, labda ulikuwa unauza kashata 100, sasa umeongeza unauza 200 kutokana na ile hela. Kwa hiyo tulifanya tathmini, lakini tunatamani kwamba tuje tupate pesa nyingine tufanye tathmini ya wote wale ambao walikuwa wamepata mitaji, tuone kwamba wameongezeka kwa ngapi hata baada ya miaka mitatu minne, ili tuweze kuona jinsi gani ile elimu walioipata, elimu kwanza ya fedha, kwa sababu walifundishwa kwamba fedha lazima uiogope, uifanyie biashara, usije ukachukua pesa kwenda kununua kiwanja, kununua nini. Kwa hiyo waliambiwa, lakini vile vile na yule mtaji jinsi gani umeweza kuchangia kukua. Lakini kwa ambao tulifuatilia wachache, tuligundua kwamba wengi wamesogea hatua kutokana na ule mkopo waliopata.
Je, mradi wa C4YET Umechangiaje katika mijadala ya sera za nchi kuhusu ufadhili wa vijana na biashara changa, na ni mapendekezo gani mahususi ambayo mmeyatoa kwa watunga sera na mngependa yaweze kutiliwa mkazo?
Asante sana. Tulipokuwa tunatua kwenye huu mradi wa crowdfunding, tuliweza kukutana na wadau tofauti tofauti ambao tunaamini wadau muhimu sana katika kuhakikisha kwamba crowdfunding inakuwa ni chanzo kingine kwa Tanzania. Kwa mfano, tuko na wadau wa karibu wa Benki Kuu, wadau wa karibu sana wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ambao wanasema Capital Market Security Authority Tanzania na SIDO. Kupitia hao kuna mambo ambayo tumefanya. Mfano, cha kwanza tumeweza kusaidia katika kuanzisha tunasema ni sera ya crowdfunding Tanzania. Mawazo ya mradi huu yalitumika na sasa tuna sera ambayo ipo. Lakini vile vile tunaona kwamba kuna vitu tunapendekeza mbali na sera. Mfano, tunaona kwamba vijana wengi wanafanya sana mambo ya ubunifu na kuna makampuni mengi yangetamani kufanya ubunifu katika mambo ya crowdfunding. Tunajua sheria ipo, lakini tunatamani kwamba pawepo na kama liwe ni dawati maalum katika mamlaka ya masoko na mitaji ya dhamana, ili kwamba wale makampuni waweze kuwa wanaweza kufanya majaribio ya aina tofauti tofauti za crowdfunding, ila wakiwa wanaangaliwa kwa ukaribu na mthibiti ambao ni CMSA, ambao kwa Kiingereza tunasema regulatory sandbox, ambayo inakuwa ni kama wanaweza wakafanya majaribio, wakiona inafanya vizuri wanaendelea kutengeneza ili kwamba tutoke na ubunifu mzuri ambao unaweza kutusaidia zaidi kuja na njia nyingine mibadala ya kuweza kupata vyanzo vya pesa kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara wengine. Lakini vile vile tumegundua kwamba crowdfunding inaweza kawa nayo ni chanzo kingine cha watu kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tunapendekeza kwamba sasa serikali tunajua kwamba tunazo sera za mikopo midogo midogo Tanzania ambayo inafanya kazi kwa Tanzania. Tunaona kwamba sasa ni vizuri tukaweza kutambua na hii njia mbadala ambayo tumeona inafanya kazi ili nayo iingizwe na kuweza sasa kuwa na mikakati jinsi gani ya kuweza kuitumia hiki chanzo kingine ambacho kimeonekana kinaweza kikafanya vizuri kazi Tanzania.
Okay.
Asante.
Na ungezishauri nini taasisi za kifedha pamoja na wadau wa maendeleo hasa kutokana na utekelezaji wa huu mradi wa C4YET?
Asante sana. Kwa wadau wa fedha, ningependa kuwashauri cha kwanza kuona kwamba vijana hawa wakiweza kupatiwa product nzuri ambayo inaendana na uhalisia wao, wana uwezo wa kukopa na kurejesha marejesho kwa wakati. Tumeshuhudia katika huu mradi wa C4YET hawa vijana, kwa sababu kwanza walifundishwa kwamba unapokopa, kopa kutokana na uwezo wa biashara yako, unapata faida kiasi gani, kusudi hiyo faida isaidie kulipa mkopo. Na vile vile ukiangalia mradi ulikuwa ni kama kulikuwa hakuna riba, ila kulikuwa tunasema kuna kama transaction cost. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni 3%. Ikaonekana kabisa kwamba kuna uwezekano wa vijana kulipa mapema na kuweza kufanya tu vizuri kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo kwa taasisi za kifedha ambazo zinafanya kazi Tanzania, naweza nikashauri kwamba zije na mpango mahususi ambao unaendana na vijana ili kuweza kuwa na madawati ya vijana na kuona jinsi gani ya kuweza kuwasaidia vijana tofauti na hiyo mipango mingine walionao kwa rika tofauti, kwa sababu tumeonekana kabisa ili uweze kuwasaidia wa vijana lazima uwe na mpango mahususi wa vijana wenyewe. Asante.
Okay, daktari, mradi huu umetuambia unaelekea kufikia tamati. Je, mmeweka mipango gani ya kuhakikisha kwamba matokeo ya huu mradi yanakuwa endelevu, ile sustainability ya mradi mmejipangaje?
Ingawa mradi uko mwishoni, lakini mradi utaendelea kuishi. Kwanza, katika mradi huu tulikuwa tuko na SIDO. SIDO ni kazi yao siku zote kuhakikisha kwamba wanawapa mikopo ya bei nafuu wajasiriamali, kuwafundisha elimu za pesa na vitu vingine. Na kwa sababu SIDO alikuwa ni mdau kabisa katika huu mradi, na kutokana na kwamba tulivyouandika ni kwamba baada ya kumaliza mradi bado SIDO wataendelea na yale mema na yale mambo mengi ambayo yalifanyika mazuri katika mradi ili kuendeleza zile lengo la mradi wa C4YET. Lakini vile vile kuna mwongozo ambao tumeuandaa, ambao mwongozo tutautoa, ambao mwongozo ni kama kitabu.
Ina maana mtu yoyote mjasiriamali anayetaka kutafuta kukopa pesa kupitia kwa wafadhili anaweza kautumia huo. Hata kama unataka kukopa mkopo benki, bado ile mikakati uliyoiweka mle ndani inafanya kazi hata kwa Benki ya Tanzania, kwamba ili uweze kukopesheka unatakiwa uandae nini? Uandae wazo la biashara. Wazo la biashara liongelee nini? Hatuongelei peke yake biashara peke yake, lakini unaongelea kwamba hiyo biashara inafanya kazi gani katika ile sehemu. Je, ina mchango kwa jamii? Je, inaweza ikaendelea? Kwa hiyo ina maana huo mwongozo utaendelea kuishi siku zote. Kwa hiyo bado tunaona kwamba itaendelea kuwepo, matokeo ya mradi yataendelea kuwepo katika miaka miaka na miaka. Lakini vile vile Chuo Kikuu Mzumbe kwa tuna kitengo ambacho kinahatamia hao wajasiriamali. Kwa hiyo bado milango iko wazi ya wao wajasiriamali kuja kuweza kuhatamiwa na kuweza kutumia hiyo miongozo ambayo itasaidia kwamba yale malengo ambayo tumeweza kuyafanikisha kupitia mradi bado yakaendelea kuishi miaka na miaka, na vijana wetu wakaweza kusonga mbele, kusogea katika biashara zao na kuchangia katika pato la taifa.
Okay. Tunashukuru sana kwa maelezo haya ya kina. Na je, ungependa kutoa neno gani kwa wafadhili pamoja na vijana ambao walikuwa ndio wanufaika wa huu mradi?
Asante sana. Cha kwanza anasema kwamba kwa wafadhili tumeona huu mradi umeleta mafanikio chanya kwa Tanzania. Kwanza tumeona wajasiriamali zaidi ya 1000 wakipatiwa elimu ya fedha katika mikoa 9 Tanzania. Lakini bado tumeona jinsi gani kuna wajasiriamali ambao waliweza kupata mikopo. Na kama nilivyokuambia, hiyo mikopo ulikuwa unaelezea biashara yako, unaweka picha unafanya biashara gani. Kuna ambao walipata wateja kutoka nje ya nchi na wakanunua zile bidhaa kwa sababu waliziona. Kwa hiyo maana tukawafanya hao watu wakaweza kuongeza hata wateja ambao wengine ambao wasingeweza kuongeza kwa kawaida. Lakini vile vile tunaona kwamba huu mradi umesaidia. Kuna shahada tatu, tunasema PhD tatu zimetokana na mradi ambazo ni Watanzania. Lakini vile vile wanataaluma Chuo Kikuu Mzumbe wameweza kujengewa uwezo kwenye masuala tofauti, kwenye masuala ya machapisho, kwenye masuala ya kuweza kuandika miradi na kuweza kupata. Tumeona kupitia hizo washa zilizofanyika kuna ambao wameweza kupata miradi mikubwa kutokana na zile nani washa tulizofanya. Kwa hiyo ina maana naweza kusema kwamba tunashukuru wafadhili kwamba waliweza kuja kwa wakati na kufanyika kitu kwa wakati, kwa sababu sasa tunapoongelea mitandao ni kila kitu, na tumeona kwamba vijana tumeweza kuwaonyesha kwamba wanaweza wakatumia hii mitandao vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kujiongezea kipato chao. Lakini vile vile tumeweza kufanya vijana wengi tunasema wakawa wamekuwa financially included, kwa sababu ili uweze kuweza kupata mkopo unatakiwa ufungue account. Kwa tukawa tumeweza kuwasaidia vijana wengi hata na account benki ambayo ilikuwa ni mafanikio lingine. Kwa hiyo tunaona kwamba tunashukuru vile Chuo Kikuu Mzumbe kwa sababu wameweza kujitahidi sana kusupport mradi kutekelezwa kwa miaka 6. Ni mradi ambao ulikuwa ni mradi mkubwa na ukaweza kutekelezwa vizuri. Lakini vile vile tunawashukuru wadau mbalimbali wa serikali kwa sababu kila mmoja kwa nyanja yake ametusaidia kuhakikisha kwamba mradi umeweza kufanyika. Ulikuwa sio rahisi sana unavyoanza kwa sababu vitu vingi vilikuwa havieleweki, lakini tumekuwa bega kwa bega, kila taasisi imefanya mchango wake kuhakikisha kwamba mradi umefanikiwa. Kwa hiyo kwa wafadhili ni kwamba pesa ilipopelekwa imefanya kazi na kazi imeonekana. Tumeona vijana wakiweza kufanya biashara zao kukua kwenda kwenye viwango vingine.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo tumemsikia Dr. Isaga ambaye ni mratibu wa mradi huu wa C4YET, ni kwamba mradi huu umekuwa na matunda na matokeo makubwa sana kwa taifa letu, kwani zaidi ya vijana 300 wameweza kupata mitaji, zaidi ya vijana 1000 wameweza kupata elimu, na hao pia wataeneza elimu hiyo kwa vijana wenzao kadiri ya siku zinavyozidi kuendelea. Mikoa 9 imeweza kunufaika na mradi huu. Kiukweli haukuwa mradi mdogo wala si mradi wa kubezwa. Katika kipindi cha miaka 6 taifa letu limeweza kunufaika pakubwa sana na mradi huo kupitia huduma hii iliyokuwa ikitolewa na Chuo Kikuu Mzumbe. Daktari, kwa kumalizia, je, una lolote sasa la jumla ambalo unaweza kutueleza wadau wote ambao tunahusika katika mradi huu?
Asante sana. Ukiangalia kwamba huu mradi tulikuwa tunatumia jukwaa, hilo jukwaa halikuwa la Tanzania. Lilikuwa ni jukwaa ambalo lilikuwa la nje ya nchi, zidisha. Yaani sehemu ambapo tunakutana, nakutana huyo mkopaji na yule ambao ni mwenye hela ya kukopesha. Kwa hiyo mnatakiwa mkutane katikati.
Hapa Tanzania ungesema kwamba wanakutana benki, lakini tuko kwenye mtandao. Ina maana wanakutana nini? Kwenye platform huko juu. Sasa tunatamani kwamba tufike mahali hata Tanzania tuweze kuwa na hiyo platform. Inawezekana ikawa ni ngumu kwenda huko nje, lakini tukawa tuna platform yetu, kwa sababu Watanzania tulivyo tuna uwezo sana wa kuchangishana kwenye misiba, kwenye harusi. Hasa kwani tusifike mahali tukaanza kuchangishana kwenye nini? Kwenye wazo la biashara mtu mmoja, 5,000 5, 1,000 1, tena unamtoa mtu mmoja na kwenda mwingine. Kwa hiyo ni malengo tunatamani tufike mahali tu tuna platform yetu, na sasa hivi Tanzania unaruhusiwa ukifuata miongozo ya wadhibiti wetu, unaweza ikatengenezwa hiyo platform ambayo inawakutanisha sasa wale wanaotafuta pesa na walio na pesa, sio wana pesa, walio na moyo wa utayari wa kuweza kuwasaidia. Tukutane katikati ili tuweze kuwa na ya kwetu. Inaweza ikafanya kazi vizuri sana, inaweza ikasaidia hata mtu akiwa ana hela anatamani kuwapa wajasiriamali, tunapita kwenye hiyo platform kwa sababu kila kitu kiko wazi, wenyewe mitandao inakuwa iko wazi na watu wakapata hizo hela zao, na bado hata ukitaka ripoti ni rahisi sana kutoka kwenye hilo jukwaa kupata hizo ripoti na kufanyia kazi. Kwa mfano sasa hivi tunaendelea kuandika makala, tumetoa kwenye nani? Kwenye hiyo platform ndo tumetoa hizo data na tunaandikia makala nyingi tu ambazo tutatoka nazo baadaye, ambazo zitasaidia kuendelea kuweka awareness kubwa kwa dunia nzima kwamba hata Tanzania inawezekana kuwa na majukwaa na kufanya vizuri kwa vijana.
Kwa sentensi fupi kabisa, unawezaje kuelezea urithi wa C4YET?
Okay. Naweza kusema kwamba C4YET imeweza kubadilisha lile swali tulokuwa nalo au kujibu swali tulokuwa nalo. Tunawezaje kuwasaidia wa vijana kuweza kupata mitaji? Hatujaishia tu kuwapa washa. Wale vijana wamepata mikopo halisia na wakaweza kuirejesha, kwa sababu nimesema ilikuwa imefanyika sayansi nzuri ya kuweza kujua tupite wapi, tupite wapi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba imeweza kubadilisha ile fikra tuliokuwa nayo ya vijana kwamba huwa wakikopa warudishe, wameweza kurudisha. Lakini vile vile imeweza kuimarisha utafiti kwa Chuo Kikuu Mzumbe, kuweza kufanya utafiti mkubwa ambao naweza nikasema kwamba ulikuwa yani haujafanyika. Tukiongelea Afrika, ni utafiti wa kwanza mkubwa umefanyika wa kisayansi ambao umekuja tunasema na evidence ambazo zimefanyiwa utafiti. Kwa kikubwa naweza kusema kwamba imeweza kujibu swali ambalo lilikuwa linaulizwa muda mrefu, imeweza kujibu.
Daktari, tunakushukuru sana kwa kuitikia wito wa Mzumbe TV. Tumefurahi, tumepata elimu ya kina kabisa kuhusiana na mradi wa C4YET, na ni matumaini yetu kuwa wadau waliokuwa wakitufuatilia pia wamenufaika na elimu hii, na wao pia wanaweza kuwa sehemu ya mafanikio kwa kuchukua hatua kuhusiana na ushauri ambao umeweza kuutoa. Hivyo tunakusihi wakati mwingine tutakapokuita kwa ajili ya kutoa elimu ukaribie tena. Tunashukuru sana.
Asante sana Fatna, asante, nashukuru sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Mzumbe TV, haya yalikuwa ni mahojiano maalum kabisa kuhusiana na mradi wa C4YET, mradi ambao unaonyesha ni ushahidi kamili kabisa kwamba tafiti za vyuo vikuu zinaweza kuleta masuluhisho kamili kwa changamoto mbalimbali za kijamii pamoja na kiuchumi, ikiwa maarifa, ubunifu na ushirikiano utawekezwa vyema na wadau wa pande zote. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya Mzumbe TV, mimi ni mtangazaji wako Fatna Mfalingundi, nakushukuru kwa kutazama na nakusihi kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kwa ajili ya kupata elimu na maarifa. Mzumbe tunasema tujifunze.